J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, hapa tuko nje ya dimba la Benjamin Mkapa Lupaso. Muda mrefu sana wananchi wamemisi burudani. Hapa niko na shabiki wa Yanga Baba Esther, tunapiga story nyingi sana kuhusu klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans ambapo leo wana bonanza hapa, lakini hivi sasa tunafahamu ni dirisha la usajili ambalo limefunguliwa tangu Juni 15, 2024. Baba Esther, ni aje?
Safi kabisa.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Bwana, tunaona mapema sana umefika Lupaso Benjamin Mkapa. Nini ambacho unatarajia kukiona zaidi siku ya leo?
Nimekuja kuangalia burudani kwa sababu sijaangalia mpira muda mwingi sana. Almost miezi kadhaa imepita hapa hatujaona burudani. Hatujaona rangi ya njano na kijani ikiwa inacheza uwanjani. Kwa hiyo tulivyosikia njano na kijani ipo uwanjani tukasema la hasha, hatuna shughuli ya kufanya. Leo ni weekend Jumamosi. Kwa nini tusije kwa kuangalia burudani? Kwa sababu tunapenda burudani na wananchi wote wanapenda kitu kinachoitwa swala la burudani. Ndio.
Kwa hiyo leo unategemea makubwa sana kwa vijana wenu, maana wengi wanajiuliza vipi ile timu A ambayo tunaishuhudiaga ya vijana wakubwa, vipi leo watashuhudia kuona wachezaji au tunaenda na timu B?
Of course ni tuseme ni vijana wamepewa nafasi, ila hata kama watakuwepo wakubwa ni wachache tu ambao watatamani kuunga mkono lile swala kuunganisha burudani kamilike. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekuja kuunga mikono vijana kwa sababu wananchi sisi tunapokuja swala la wanafanya wananchi, sisi hatuwezi kukaa nyuma, lazima tuje. Hata leo ni wakina dada, wakina mama, watoto, yani wote sisi lazima tuje kuwaunga mkono kama wananchi. Jambo la wananchi la watu wote, sio la mtu mmoja mmoja. Ndio.
Unategemea wananchi leo kujaa kwa wingi sana, maana mpaka sasa tunaona viingilio vimetangazwa, mzunguko ni free, ila VIP ndo zinauzwa ticket.
Yeah, of course ya hilo tangazo limetoka, ndio tumeliona. Ya watu wengi washanunua tiketi. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuja kuona muda watu watakavyokuwa uwanjani, burudani inapigwa vipi, yani pira latembea vipi, samba lapigwaje, hivyo tu.
Bwana, tuanze kwenye tetesi za usajili hivi sasa. Tunajua wananchi mnasubiria sana tarehe 1 mwezi wa 7, na watu wameconnect 1/7/17. Watu bwana wana matumaini makubwa kwamba Young Africans msimu huu wanafanya kweli, na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa wanatua kwenu. Kwanza unaisubiria vipi hiyo tarehe 1 na umejiandaa vipi na hiyo tarehe 1 mwezi wa 7?
Tarehe 1 mimi naisubiria kwa furaha, kwa bashasha kubwa. Nitakuwa nimekaa, nimekula, nimeshiba, nimependeza, nimeoga vizuri, sina ugomvi na mtu. Nitakuwa nimekaa nikisubiria nione cheti chama tena. Sorry, nisubirie hiyo tarehe 1 kinachotokea.
Chama yuko midomoni mwenu sana
Of course chama ndio chama. Unaweza ukawa chama, ila chama gani? Unaweza kuwa chama cha Mapinduzi au chama cha nini, kinategemea. Chama chochote kitakachoitwa na Yanga sasa hivi hakiwezi ukataka kuja kucheza Yanga. Ukiangalia Prince Dube, mwana mfalme, lile jini makolo alitoacha kuwala kila siku. Umeona? Kwa hiyo sasa tarehe 1 hiyo, I say, yani kama mtu hajaweka data, hajafanya nini, aweke data vizuri, asubirie tarehe 1. Maana tarehe 1 ni ya balaa. Yaani watu wanaenda kuua, yani tunaenda kuzima jiji. Yaani tunaenda yani jiji tunaenda kulivuruga, kulichafua. Alitotamanika ni kwa siku hiyo.
bwana. Kwa mna imani bwana, kati ya vyuma vitakavyotangazwa Chama, Prince Dube ndani.
Na of course pia ukizungumzia msemaji mkubwa wa duniani, ukienda kuzimu, mbinguni, wote wanalijua jina Haji Manara. Na yeye siku lazima ataongea. Swali bana, walishikilia bomba. Hasa bomba ameshinda kulishikilia vizuri. Kama wanalambalamba, walishikilia bomba vizuri. Bomba limewachoropoka, wameamua kutema bungo, wakachukua ndizi.
Mna imani Haji Manara ndo atakuja kufanya utambulisho wa wachezaji hiyo siku ya Mwananchi Day?
Yule anakosaje kuwepo? Yaani Haji. Wewe atakosaje kuchukua mwananchi? Yeye yule ni mwananchi. Atakosaje kuhusu swala la wananchi? Yaani swala la wananchi la uso wananchi, na yeye ni mwananchi, lazima atawepo.
Nategemea adhabu yake itakuwa imeisha.
Adhabu yake imeisha kaka. Walitangaza wenyewe tarehe 30 ambao ni kesho.
Kwa tarehe 30 na yeye anafungua tarehe 30 mwezi wa tarehe 30 saa 6 mchana, shughuli inakuwa imekwisha. Kwa tarehe 1 watu wajiandae kisaikolojia. Yaani tushazoea tu kubandika bandika mabango. Sasa tunabandika hadi sticker yani. Haya makaratasi makaratasi unaweza kujua ni kampeni inapita, sio ya chama, sio ya nini au mkutano. Mabango tutabandika Kariakoo nzima, tunaichafua hiyo, tunaibandika tu.
Unawaambiaje sasa wananchi wenzako ikiwa dirisha la usajili hivi sasa linaendelea na wanategemea kuiona Yanga bora ya msimu unaofuata 2024-2025?
Yaani wananchi wajiandae, jezi zikitoka wanunue kwa wingi, kama hawajisajili wajisajili kwa wingi, tuje kuangalia burudani. Manake wale wenzetu walichokonoa kwa mtu mmoja, sisi tunachokonoa mara mbili. Hiyo nafunulia za ndani tu ule. Yule Mtasingwa yule naye tunamchukua yule Mtasingwa, hizo ni za ndani hizo, za chini ya kapeti. Kagoma kule kule amegoma, akashapeleka barua, bwana mimi nataka niende Yanga. Kwa anaambia bwana tunataka tushikilie bomba kama la Dube. Kama Dube alishindwa kushikilia bomba, Mtasingwa hawatoweza.
Umeanza kuchokonoa pengine.
Yaani tumeanza kuchokonoa tu. Yaani sasa hivi ukikaa vibaya na Yanga tunakuchokonoa tu. Hatuna mbambamba. Yaani ni humu tu.
Mimi nikushukuru sana bwana Baba Esther.
Ya, nashukuru sana. God bless you. Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.